Karibu sana KingoFarm. Kwenye hii video ninakwenda kukuelekeza dalili 5 za kwamba kuku wako ana maambukizi ya ndani, yani magonjwa kama vile coccidiosis, typhoid na magonjwa mengine ambayo yataweza kapelekea kuku wako kupata vifo vya ghafla. Lakini pia nitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukawatibia kuku wako mapema na kuepukana na vifo au mashambulizi ya haya magonjwa ambayo yanawashambulia kuku. Kwa hiyo nisikilize mpaka mwisho wa hii video ili uweze kujifunza vizuri kabisa. Kwanza kabisa ni kinyesi ambacho kinakuwa kimechanganyikana na damu, au unaweza kukutana na kinyesi ambacho kinakuwa kina rangi ambayo sio ya kawaida kabisa kuikuta kwenye kinyesi. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue kabisa hao kuku wako wapo wana homa, wana shida. Kwa hiyo ni dalili huwa tunatazama kupitia kinyesi cha hao kuku. Kwa hiyo ushauri ni kwamba ukiona mabadiliko kwenye kinyesi inatakiwa uanze tiba haraka sana, na hizi tiba ili kujua ni ugonjwa gani sahihi ambao unakwenda kuutibu, lakini pia ni tiba gani utumie. Kwa ukijiunga na kundi letu tunafundisha hivi vitu kila siku kwamba ukiona rangi hii hapa unakuwa ni ugonjwa huu hapa. Mfano rangi, ukiona kuku wako anahara damu ujue kabisa hiyo ni coccidiosis, lakini pia kuna rangi nyingine nyingi ambazo zinamaanisha ni ugonjwa gani. Kwa hiyo ukianza tiba mapema utawanusuru kuku wako mapema kuliko kusubiri, au unaweza kuwa ni mfugaji fulani ambaye huangalii kuku wako wanajisaidia kinyesi chenye rangi gani. Kwa hiyo anza kufanya hivyo, angalia rangi ya kinyesi wanachojisaidia, ukuta wanaharisha vimechanganyikana na damu au rangi nyingine ya ajabu, jua kabisa kuku wako wapo wana shida. Hata kama wanachangamka ujue kwamba kuku wako wanaumwa. Na dalili nyingine ni kuku kupoteza hamu ya kula. Hata kama umeweka chakula cha kutosha, kuna chakula kingi, utawakuta kuku hawali, wamekaa tu wanakiangalia. Kama anakula ni mmoja mmoja, anadonoa mara moja sana na kaa pembeni, anakuwa anakiangalia chakula. Kwa hiyo ukikuta kuku amepoteza hamu ya kula, basi ujue kabisa hawa watakuwa wana mashambulizi ya ndani, wanaumwa ugonjwa. Kwa hiyo sasa dalili hapo hii hapa pia huwaga inapelekea kuku kuweza kukonda, kupungua uzito kwa haraka sana. Kuku anakuwa anapungua uzito kwa haraka sana. Kwa hiyo chukua hatua, angalia pia na dalili nyingine kwamba maanake homa ndio huwa inapelekea kuku asile. Utaangalia na dalili nyingine ili uweze kujua ni ugonjwa gani. Lakini pia sisi huwa tunafundisha baadhi ya tiba ambazo unaweza ukazitumia hata kama hujui kuku anaumwa ugonjwa gani. Lakini pia kuku kudhoofika na kukosa mvuto kabisa. Kuna kuku fulani unakuta labda manyoya yamesimama. Ukiona kuku manyoya yamesimama hayajakaa katika mpangilio mzuri, ujue kabisa huyo kuku anashambuliwa kwenye utumbo na wadudu kama vile minyoo na bakteria wengine. Kwa hiyo ndio maana inampelekea manyoya yake yanashindwa kukaa vizuri, kwa sababu minyoo ina disturb chakula, virutubisho kama vile vya protini na vingine, na hivyo kumfanya kuku asiwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo itatakiwa umpatie tiba mapema kabisa ukishaona hizo dalili. Dalili nyingine ni kuku kujaa tumbo. Unakuta kuku wako wamejaa tumbo, maanake kuna baadhi ya magonjwa huwaga yanapelekeaga kuku kutengeneza gesi tumboni na hivyo kulifanya tumbo lijae. Lakini pia kuharibika miguu. Kuku anakuwa na miguu ya njano kuliko ile ya kawaida. Kuna baadhi ya kuku wana miguu ya njano, lakini kuna inakuwaga ni njano fulani au kijivu, wanakuwa na rangi ya kijivu kwenye miguu. Basi ujue kabisa huyo kuku wako yupo na shida, yupo anaumwa, kwa hiyo unapaswa kumtibia. Na dalili ya mwisho ambayo itakuonyesha kuku wako hawapo sawa ni macho kusinyaa au anakuwa anafumba macho mara kwa mara. Yaani ukimtazama anakuwa anafumba macho mara kwa mara. Hiyo inamaanisha kwamba kuku wako anapata maumivu ya ndani, ndio maana anakuwa anafumba fumba macho mara kwa mara. Na magonjwa kama vile typhoid huwaga yana kuku anayepitia anaumwa typhoid, unaweza ukamkuta yupo hivyo, utakuta anafumba macho mara kwa mara, anafumba.
Anafumbua, anafumba, anafumbua. Pale ni kwamba kuku huwa anakuwaga anapitia maumivu makali, ndio maana anakuwa katika hali kama hiyo hapo. Kwa hiyo kama ni typhoid basi utatibia typhoid, na kama ni ugonjwa mwingine utamtibia huo ugonjwa mwingine. Lakini pia tambua kwamba ugonjwa hauonekani kwa dalili moja. Ugonjwa wa kuku hasa kwa wafugaji ambao hamna vipimo vya kuwapima kuku. Wafugaji wengi sana hatuna vipimo vya kuweza kuwapima kuku. Hata sisi hapa KingoFarm hatuna vipimo, tunaangalia tu dalili za wale kuku, na kwa sababu kwa mfano KingoFarm tumekaa na kuku kwa muda mrefu, tunawatambua kuku kwa muda mrefu, ni rahisi sana kupatia ugonjwa ambao kuku anaumwa. Ukishindwa kupatia ugonjwa ambao kuku anaumwa, inaweza ikawa ni shida, kwa sababu utakuwa unamtibia kuku kitu ambacho sio chenyewe na kupona itakuwa ni ngumu sana. Kama bado hujui kuku ana dalili gani au anaumwa kitu gani, jiunge na sisi KingoFarm. Uzuri kujiunga na sisi KingoFarm, kwa mfano kundi letu la WhatsApp ambalo linapatikana kwa njia ya WhatsApp, utakuwa unapiga simu unauliza kuku wangu yupo hivi, yupo hivi, atakuwa na ugonjwa gani? Kama kuna kinyesi kimechanganyikana na rangi yoyote, utapiga simu utauliza hiki kinyesi kina maana gani, na sisi tutakwambia. Kwa hiyo ukikaa kwa mfano ada ya shilingi 8,000 unakaa kwa muda wa miezi miwili, ndani ya hiyo miezi miwili ninao uhakika kabisa kwamba utakuwa tayari unayajua magonjwa kwa asilimia fulani, lakini pia utakuwa unajua namna ambavyo unaweza ukatibia hayo magonjwa. Pia tunavyo hivi vitabu ambavyo vinatoa elimu safi kabisa kuhusiana na ufugaji, namna ya kutengeneza dawa, namna ya kutengeneza vyakula. Wewe cha kufanya tupigie simu ili tukuelekeze. Wewe utatuambia unafuga kuku aina gani ili tukuelekeze kati ya hivi vitabu, vitabu vipi vinakufaa wewe kutokana na ufugaji. Maana kwa mfano mfugaji wa broiler haitakiwi apate hicho kitabu cha ufugaji wa kuku wa kienyeji. Hivi vitabu vinauzwa shilingi 10,000 kitabu kimoja, ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia ninataka nikuongezee kitu kwenye hii mada ya leo ya kutambua dalili za magonjwa. Kwa mfano kinyesi, kama unataka uchunguze kinyesi, usiangalie cha kuku mmoja labda au wawili watatu. Angalia kama kuku wengi wanajisaidia hicho kinyesi. Manake kuna muda mwingine anaweza katokea kuku mmoja tu aka kinyesi chake kikawa kina utofauti, na unaweza ukahisi labda anaumwa, kumbe hapana. Ukiona kuku wengi wana hiyo, basi ujue huo ugonjwa umekuwa wa mlipuko, kwa hiyo unaanza kuwatibia. Kwa haraka haraka sana ngoja nikutajie tiba za dukani, lakini pia nitakutajia tiba za asili. Tiba za dukani, tumia tiba zenye asili ya salfa kama vile ESB3, Agrocox. Hizi dawa zinatibu vizuri sana magonjwa haya ya kuhara. Au kama kuku anaumwa typhoid, unaweza kutumia Tylosin. Hizo ni dawa za dukani. Lakini tiba za asili utatumia kitunguu saumu, kuna aloe vera, kuna tangawizi, kuna majani ya mpapai, kuna mwarobaini, kuna majani ya mbaazi, kuna mashona nguo. Zote hizi ni tiba za asili. Zipo na nyingine nyingi. Kama unataka kuwasiliana na sisi, basi unaweza kuwasiliana na hiyo namba, ukatupigia hiyo namba ukatutafuta WhatsApp.